Tafakari ya neno la Mungu inaletwa kwenu na mimi Frateri Julius Gabriel Mtei kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, mwaka wa 4 wa Teolojia, Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, Dar es Salaam. Ndugu mtazamaji, tuungane pamoja katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2020. Ikiwa tunakaribia katika kilele cha kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, mkombozi wa ulimwengu. Juma hili la tatu la kipindi cha Majilio, Mama Kanisa anatupatia masomo kama ifuatavyo. Somo la kwanza kutoka kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya kwanza aya ya 24 hadi ya 28, na Injili kutoka kwa mwinjili Luka sura ya kwanza aya ya 46 mpaka ya 56. Tusikilize Injili. Siku ile Maria alisema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Na rehema zake hudumu vizazi kwa wao wamchao. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyowaambia baba zetu, Ibrahim na uzao wake hata milele. Mariamu akakaa naye kadiri ya miezi mitatu, kisha akarudi kwenda nyumbani kwake. Neno la Bwana. Wazo kuu la masomo yetu ya siku ya leo ni moyo wa shukrani uliojaa fadhila za kimungu. Ndugu wapendwa, katika masomo ambayo Mama Kanisa ametupatia, somo la kwanza tunakutana na Hana pamoja na ndugu Elkana, ambao ni kielelezo kizuri cha kutimiza ahadi kwa Mungu. Wawili hao waliomba kupewa mtoto na kuahidi kumtolea mtoto kwa Mungu huko Shilo katika mikono ya mzee Eli. Familia hii inakubali kuacha shughuli zake zote na kuchukua hatua ya kwenda hekaluni na kumtolea Mungu sadaka na sala. Mara nyingi tunatingwa na shughuli na mahangaiko ya kidunia kiasi cha kukosa nafasi ya kusali na kumtolea Mungu sadaka. Kwa namna hii tunakosa baraka katika shughuli zetu na kila siku na maisha yetu kwa ujumla. Tukumbuke kwamba kumtolea Mungu na kumtoa mtoto hekaluni ni kumkabidhi mikononi mwa Bwana, kama vile mtoto Samueli alivyotolewa mikononi mwa Eli na kufundishwa ucha Mungu. Tunaalikwa kuchukua maamuzi bila kusita na kuwatoa watoto wetu, ndugu zetu, marafiki zetu ili wamtumikie Mungu na wapate malezi bora kanisani. Katika somo la Injili tunasikia Maria anapata mimba na anabakia bikira kutokana na uwezo wa Mungu ndani yake. Mungu anatutumia sisi binadamu kutekeleza mambo makubwa ambayo kwa macho na akili za kibinadamu hayaeleweki. Maisha ya Maria yalikuwa ni maisha ya sala, mazungumzo yake na malaika Gabrieli, mazungumzo yake na shangazi yake Elizabeti, na tabia yake ya kutafakari mambo mbalimbali katika maisha yake inaonyesha ni jinsi gani alikuwa karibu na Mungu kwa njia ya sala. Tunamsikia Maria akilitukuza jina la Mungu kwa mapinduzi yanayoletwa kwenye jamii ya kuwainua fukara, mapinduzi ya kisiasa ya kuwashusha wenye majivuno na wenye kutumia madaraka yao vibaya, na mapinduzi ya kiroho ya kuwainua na kuwatukuza wanyenyekevu. Hivyo Mungu anaweza kuleta mapinduzi haya wakati wowote katika jamii zetu, endapo watu wataonyesha imani na kwa unyenyekevu watakubali kubadili maisha yao.
Sala ya Maria ina asili na mfanano na sala ya Hana. Maria na Hana wanamshangilia Mungu kwa matendo yake makuu, kwa kuwajalia kuwa wazazi wa wateule wa Mungu. Hebu tujiulize, je, ni kwa jinsi gani sala yangu na ya kwako inagusa maisha ya watu wa kawaida, na mara ngapi tunapata au tunafanikiwa na tunarudisha shukrani kwa Mungu? Pia tunaweza tukajitafakarisha ushiriki wetu katika matoleo ya zaka, sadaka ya shukrani na majitoleo ya shukrani za kanisa. Mara nyingi ni lazima tukumbushwe na kusukumwa au hata wakati mwingine kulazimishwa. Ndugu zangu, tumuombe Mungu atupe moyo wa utayari na hata kujenga moyo wa majitoleo kwa kumrudishia kile kinachomstahili, ili tupate neema juu ya neema. Ukristo wetu uonekane katika majitoleo yetu na sala ambazo zinatuleta pamoja kama wana wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.